Hata Mungu unamdanganya, unasema nitakuja kwenye maombi leo, hautafika. Unaambia Mungu mwaka huu hautaisha sijafunga au kufunga. Unaambia Mungu hivi nitakuwa nasoma Biblia kila siku, au somaki. Huo ni uongo. Hapo wewe hautatuthibitisha kama wewe ni mwaminifu. Sisi hatutakuona kama wewe ni mwaminifu. Kama ungali mtu wa uongo uongo, kudanganya danganya watu, hatutathibitisha kama wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo jambo la kwanza linathibitisha kuwa mimi ni mwaminifu ni kusema kweli, kuwa mtu ambaye uko msema kweli. Tusome maandiko. Some katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 10 hadi 12. Acha mimi nisome Petro wa kwanza sura ya 10 hadi 12. Sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Sura ya 3, sorry. Inasema kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Maandiko yanatuambia kwamba kama unapenda kuishi maisha mema ya furaha, uzuie ulimi wako kutenda mabaya. Na katika kutenda mabaya, kusema uongo iko ndani ya mabaya. Ukiwa mtu ambaye unaongea ongea uongo, hautaishi kwa raha hapa duniani. Maisha yako yatakuwa danger tu. Juu utakuwa unafanya kama unadanganya mtu, ukikutana naye unajua huyu mtu anapitaka hii njia, wewe tayari ulishakatisha ingine njia. Unaishi maisha yenye haina raha, unaishi na mastress inajaa. Kwa hiyo tunaambiwa hapa ya kwamba tukitaka kuwa na maisha mazuri, maisha ya furaha, tuache kutenda mabaya, tuache kusema uongo mbele za watu na mbele za Mungu. Haleluya. Na mbele za Mungu. Na midomo yake isiseme ila, na aache mabaya atende mema. Kwa hiyo ukitaka kuwa mwaminifu, ujitahidi sana kutenda mema, ujitahidi sana kukimbia kufanya mabaya, uache kusema uongo, uache kudanganya watu. Ukitaka kuwa mwaminifu, watu wakuamini na Mungu akuamini, tafadhali jiepushe na kutenda mabaya, jiepushe na kutenda mabaya, jiepushe na kusema uongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jiepushe na kusema uongo. Kwa maana kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao. Aseme macho ya Bwana yanaelekea wenye haki. Kwa hiyo wakati wewe ni muongo, wakati wewe ni msemaji wa mabaya, ujue macho ya Bwana imekukimbia, uko mbali, uko mbali sana. Hata ujitahidi kuomba, hata ufanye nini, lakini kama wewe si mwaminifu, ujue kwamba maombi yako Mungu hatayasikia, hata macho yake hayakuoni. Saa hiyo Mungu akuoni. Ukiwa muongo, saa hiyo Mungu akuoni. Lakini ukitaka Mungu akuone na Mungu asikie maombi yako, ujitahidi kuwa mwaminifu, ujitahidi kuacha mabaya, ujitahidi kuacha kutenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tumepata tena, kuna jambo la pili ambalo linatuelekeza, linatuonyesha ya kwamba wewe, kithibitisho ambacho kinathibitisha kuwa mimi ni mwaminifu au wewe ni mwaminifu. Yeah. Ya pili, kuwa mwaminifu ni mtu ambaye anasimama imara, ni mtu ambaye hatikisiki, hata watu wakikuziaki, hata watu wakikucheka. Wewe kama mwaminifu haupaswi kubadilika badilika, unapaswa kusimama imara. Na hicho ni kithibitisho ambacho kinaonyesha huyu kweli ni mwaminifu katika ile matatizo alipitia, na kweli anasimama imara katika hii mambo yenye anachekwa hapa darine, na kweli anasimama imara. Hapo watu watathibitisha kweli wewe ni mwaminifu, kweli wewe ni mwaminifu.
Amen.
Kwa hiyo kithibitisho kingine cha pili ambacho kinathibitisha mimi ni mwaminifu ama wewe, Ni kusimama imara. Hata watu wakikuziaki, hata watu wakikucheka, hata watu wakikudharau, usimame imara. Usimame na huyu Yesu ambaye umempokea. Usiangalie nyuma, usiangalie mbele. Hicho ni kithibitisho kinaonyesha kweli huyu ni mwaminifu, kweli huyu ni mwaminifu. Tusome maandiko tena. Kusimama imara, yeah. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Karibu mzee, tusomee hapa.
Tunasoma kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 2.
Taenda polepole mwalimu.
Ndiyo, Ayubu sura ya 9 mstari wa 2. Ninasoma katika jina la Yesu. Kweli najua hivyo ndivyo ilivyo, lakini mtu awezaje kuwa mwema?
Ayubu mwalimu, Ayubu mwalimu.
Ayubu
Yeah, Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10.
ni sura ya pili, nilikuwa nasema
Sura ya pili. Sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10.
ya pili ni sura ya pili. Sawa, tunasoma sura ya pili mstari wa 9. Ndiyo, mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi:
Ndiyo.
nilipowafikia wakuu wa mkoa.
Bado mwalimu hajaingia. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Soma mwalimu. Nitaenda polepole.
Ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mkewe akamwambia. Hiyo ni historia ya Ayubu, ya mateso ya Ayubu. Ndipo mkewe akamwambia.
Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Mke wa Ayubu anaanza kumsimanga Ayubu, anaanza kumsiaki. Anamwambia nini? Mpaka sasa umeshikilia imani yako?
Umkufuru Mungu ukufe.
Mkufuru Mungu na ufe.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wapumbavu.
Ayubu akasema, akamwambia mke wake, lakini wewe unanena kama mwanamke mpumbavu. Ndio Biblia yangu inasema, unasema kama mwanamke mpumbavu.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate
Ndio. Mabaya.
na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amen. Kwa hiyo hapo ni kwenye yale mateso ya Ayubu. Nadhani kila mmoja anajua mateso ya Ayubu. Tumesimama kwa kithibitisho ambacho kinathibitisha wewe ni mwaminifu. Unasimama imara hata watu wakikuziaki. Kumbe hata wake zetu ama waume zetu wanaweza kutuziaki wakati wa shida. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mke wa Ayubu. Mke wake hapana mtu wa mbali. Kumbe hata mtu wa karibu anaweza akakuziaki katika matatizo. Anaweza akakucheka katika matatizo ulio nayo. Anaweza akakucheka hata katika imani ambayo umeshikilia. Wewe unashikilia huyo Mungu wako, si umuache. Kuja kwanza hapa. Yaani mimi naona kama ya pili alikuwa anatamani amwambie kuja kwanza hapa, tufate kwanza huyu mfumo akupatie hata kadawa. Haleluya. Bwana atuhurumie. Lakini maandiko inatueleza ya kwamba Ayubu hakutenda dhambi. Ayubu alimuitikia akasema, wewe unaongea kama mwanamke mpumbavu asiye na akili. Yaani huko kwa Mungu tutapokea mazuri, tukose kupokea na mabaya, haitawezekana. Katika mambo yote hayo Ayubu hakutenda dhambi.
Amen.
Kwenye midomo yake, kwenye kinywa chake hakukutoka dhambi. Kwa hiyo hii inathibitisha kuwa mimi ni mwaminifu, kuwa wewe ni mwaminifu, kuwa mwingine ni mwaminifu. Kwa hiyo kitu ambacho kitathibitisha wewe ni mwaminifu, lazima usimame imara.
Amina.
Hata watu wakikucheka, hata watu wakikuziaki, hata wakikusimanga, wakuseme unazeeka juu. Unajua sema tunakamata Mungu tunacheka.
Tunadharauliwa. We mwenye ungali jeni, angalia gisi unazeeka, lakini tafuta kithibitisho cha kuonyesha kweli ule ni mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu alishikilia imani.
Ndiyo.
Imagine mke wake, unajua neno ya bibi inakuwaga na nguvu.
Ndiyo.
Neno ya mke, mie niko na convaincre bwana yangu aseme achana na hiyo matatizo na aniitikia hivyo. Ni uaminifu wa hali ya juu, sio uaminifu wa legelege.
Ndiyo.
Na hiyo ndio tunaambiwa sisi wa Kristo wa leo, ni kwetu sasa, sio kwa Ayubu tena, ni kwetu.
Ah.
Mm.
Tunajua hayo tutayapitia juu tuko duniani, lakini tusimame imara ili hao Wakaldayo wathibitishe kweli kaka Mwambata ni mwaminifu, kweli mama yetu Janine ni mwaminifu, waone kwa macho. Haleluya, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Yeah. Tusome tena Zaburi ya 34 na mstari wa 19. Tungali hapo tu ku pointi yetu
Ndiyo.
ya kusimama imara.
34.
Yeah, 34 na mstari wa 19. Sura.
Tunasoma Zaburi sura ya 34 na mstari wa 19. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso ya mwadilifu ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu humuokoa kutoka yote.
Amen.
Amen.
Mnasikia gisi maandiko yanasema, aseme mateso ya mwadilifu ni mengi. Mungu anajua tutateseka tu. Mateso yapo. Tutateseka tu. Tutachekwa. Kwenye yeye Yesu mwenye tunafuata alizarauliwa, watu hakukuwa na kosa, hakufanya chochote, lakini alizarauliwa, alitemewa mate, akachekwa, akasiakiwa, akasema sema kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe mwenyewe. Yesu ndiye Yesu ambaye tunamfuata, ndiye kielelezo. Alichekwa, alisiakiwa, alizarauliwa, lakini alifanya nini? Alisimama imara. Alisimama imara mpaka akatimiza maandiko. Na sisi tunaambiwa mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu anatulinda kupitia yote tunayopitia. Kwa hiyo Mungu atakulinda ache. Mungu atakulinda ikiwa umesimama katika uaminifu wako.
Mm.
Ikiwa hujasimama, utakuwa mtu wa kulalamika miaka yote, miaka na miaka. Na wengine ni Wakristo lakini ni watu wa kulalamika, wa kulalamika, wa kulalamika. Juu ya nini? Wamekosa tunda la Roho ambalo ni uaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah, tujue kwamba uaminifu ni tunda la Roho.
Mm.
Katika matunda 9 ya Roho uaminifu iko.
Ndiyo.
Kwa hiyo usiangalie wale Wakristo wa kulalamika lalamika, mie nilifanya kuokoka hivi majaribu nyumba sijui nini, sijui kulalamika. Ujue huyo mtilie point interrogation. Maybe anakosa hiyo tunda ya uaminifu. Haleluya.
Amen.
Anakosa hiyo tunda ya uaminifu. Kwa sababu ukiwa mwaminifu utasimama imara kama Ayubu. Nani alipata mateso kama Ayubu? Nani alishapata mateso kama Ayubu? Nani? Watoto wote, mali zote, kila kitu. Lakini Ayubu alisimama imara.
Ndiyo.
Lakini sisi tunashindwa kusimama imara na ujambo budogo budogo, uvitu budogo budogo, tunashindwa kusimama imara. Kwa nini? Tunaomba tutafute kuwa waaminifu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Tuwe kama Ayubu. Ayubu alisimama imara sana sana, alisimama imara. Hata mke wake alimziaki, lakini alisimama imara.
Ndiyo.
Hakuenda kushoto, hakuenda kuume. Kwa hiyo kuna faida ambazo tunapata waaminifu. Kuna faida ambazo waaminifu wanapata.